Hali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, nikukumbushe ya kwamba kwa yule ambaye ndiye mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi tumkumbushe kwamba usisahau kubofya hayo maneno yaliyoandikwa subscribe kwenye video hapo chini ili uwe kwanza kabisa na utakuwa kwanza kabisa kupata taarifa zetu punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa mwanafamilia, ni kwamba tukiangazia kunako football, hasa kwenye yale matukio makubwa ambayo yanatarajia kufanyika siku za hivi punde, yani nazungumzia Simba Day na Yanga Day. Sasa tukiangazia kunako klabuni mwa Wekundu wa Msimbazi ambao wanatarajia kufanya tukio lao hivi siku ya karibuni, ni kwamba Wekundu wa Msimbazi wamevunja rekodi nyingine baada ya kuuza tiketi zote zile ambazo zilikuwa zinauzwa hasa kuelekea tukio hilo la Simba Day. Sasa ni kwa taarifa zilizotufikia ni kwamba Wekundu wa Msimbazi umevunja rekodi nyingine kwa kuuza tiketi zote kabla ya tukio husika au kabla ya siku husika. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi wameshauza tiketi zote, yani ziko sold out. Sasa ni kwamba kumekuwa na minong'ono ya hapa na pale hasa katika hizi tiketi zilizouzwa za Wekundu wa Msimbazi. Kuna wengine wanasema kwamba tiketi hizo zimefanya hadi kuuzwa zote ni kutokana kuwepo kwa walanguzi, yani wale wanaonunua tiketi nyingi alafu baadaye wanakuja kuziuza kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kumekuwepo na watu wa namna hiyo, yani kwamba watu wamechukua kama fursa kwao. Kwa hiyo wamekuwa wakinunua matiketi mengi ili kusudi siku ya tukio husika basi wanakuwa wapo maeneo ya viwanjani na kuanza kuziuza zile tiketi ambazo walizinunua. Lakini kumbukwe kipindi wanakuwa wanaziuza basi wataziuza kwa bei ghali kidogo kutokana na wamechukulia kama sehemu ya kujipatia kipato. Lakini ukumbuke ya kwamba kwa upande wa klabu Young Africans walitoa onyo kali kuhusiana na uwepo wa watu wa namna hiyo, yani wenye tabia ya kufanya ulanguzi wa tiketi halafu kuja kuziuza kwa bei kali, hasa kwa mashabiki. Yani tiketi kama ilikuwa inauzwa 5,000 basi yeye atakuja kuiuza 10,000, yani kwenye tiketi moja anapata faida ya shilingi 5,000 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwanafamilia, niendelee kukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini video ili uwe kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapokuwekea kunako.